Jerome. Nipo kwenye amri hapa. Nipo kwenye amri hapa. Ano mambo nayotaka mimi hapa.
Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salam baba.
Wewe mzima mamangu?
Mzima.
Mnafanya fanya mpaka mnakuwa wanawake je?
Ah, acha tu baba yangu.
Wewe usiniambie.
Karibu.
Mwezi mtukufu sana huu. Unajua mamangu, mimi unapita pita mara kwa mara hapa.
Eh.
Sasa sijui kama unanifahamu.
Sikufahamu sana ila kuna siku ulipita sikukufuatilia sana.
Basi. Au kutilia maanani bwana.
Eh.
Sawa, naona una daftari hapa.
Naandaa kaftari hapa, muda unaenda.
Sawa sawa. Daku unatoa ngapi daku mamangu?
Ah, naendaga masokoni kule Buguruni.
Muda sawa mama, mambo hayo mnapoteza muda mamangu. Sasa tupo sisi kwa ajili ya nini? Tupo kwa ajili ya nini sisi? Mimi bwana na kampuni yangu iko mbele hapo, sawa.
Eh.
Tunajumlisha mambo ya mchele na nini jumla na rejareja. Sasa kuna ofa ambayo nikasema hii ni ofa ya Ramadhani. Watu wengi washazoea kupandisha bei mwezi wa Ramadhani, vyakula vinakuwa gharama ya bei mbaya.
Mm.
Lakini mimi nikasema hapana, nije nishushe bei ya bidhaa za vyakula. Kwa hiyo mchele mnanunua bei gani? Mnafanya fanya mchele kupata? Mnanunua bei gani?
Mchele mimi nanunua 3,000 kilo moja.
3,000 kilo moja. Kwa haraka haraka hapo ina maana kilo 20, kama 60,000 eh?
60,000, hujakosea.
Wanawapiga sana mama, mnaumia. Pole sana.
Ngoja kusikilize vizuri.
Pole sana, mnaumia sana mamangu. Sasa mimi bwana na kampuni yangu hapo mambo ya mchele haya. Ni mchele umesimama kweli kweli kutokea Mbeya.
Mm.
Huo mchele ni kiboko, ukila daku siku 7.
Mm.
Unavimba mama.
Eh.
Kama panya kafariki. Yaani mchele kibaba kimoja kile, nyumba nzima mnakula.
Mm.
Mpo wangapi huko?
Yaani hapo niko na mjukuu moja na wadogo zangu wawili na mme wangu.
Basi hii maana nyie kilo 20, kilo 40 mwezi mzima mnaumaliza. Ndio maana inabidi nikuletee debe mbili wewe. Kwa debe mbili sawa hiyo 60,000 utapata debe mbili sasa.
Mm. Eh. Ah,
Vipi mama, umeionaje hiyo?
imekaa vizuri.
Imekaa vizuri.
Mm.
Tusipoteze muda mama, nikuletee debe ngapi?
Ah, si tumeenda wote?
Wewe endelea kukanda mama, futari muda je huu muda wa wanga huu.
Jamani, mimi sikujui vizuri, nikupatie tu pesa ukalete.
Ushaniona mara moja.
Basi fanya hivi, ukalete mchele afu ndo nije nikupe pesa.
Hapo sasa muongea point.
Pesa ipo ndani.
Wala usijali. Ngoja mimi nikuchukulie mzigo uje kabisa hapa uone ndio ulipie. Na wewe uko sahihi, utalipiaje mzigo hujauona mama?
Umeona?
Nitakuja kufuturu pia hapa hapa leo.
Dunia imeisha baba.
Nitakuja kushambulia futari mama. Nakuja sasa hivi hapa.
Nakusubiri.
Alafu kanini hapa? Kanafanana na nini? Kwa maisha.
Dogo vipi?
Poa, karibu.
Kwema?
Kwema kwema.
Huo wapi huo?
Huwa kamsamba huo.
Huu Mbeya.
Huo Mbeya moja hiyo. Eh, huo mzuri sana.
Huu sikia.
Super.
Ule wa Mbeya ndio wenyewe. Huu kamsamba.
Kamsamba huo hapa juu, huwa Morogoro.
Au kama hujasimama. Sikia. Huo Mbeya bei gani?
Huo kilo moja shilingi 3,000.
Kilo moja 3,000.
Yeah.
Kilo 20 bei gani?
Kilo 20 hapo, kilo 20 inakuwa
60,000 ndogo. Acha sababu hapa. Yaani hesabu kadogo hapo pia maka kalkuleta. Je, ukiambiwa kilo trilioni 1. Si utaita wasibu wote wa nchi. Acha sababu hapa.
karibu sana. Kwa nikupe kilo 20, sio?
Kilo 20 nataka sasa mimi kwa dadangu yule bana, unajua ni mwezi wa Ramadhani, sio ni mwezi wa neema.
Mm. Mm.
Lazima upate iftari na upate na daku pia. Na daku inapendeza sana upige wali.
Yeah, kweli kweli. Yeah.
Uweze kupiga ugali wewe daku.
Yes, unajua Waislamu ndio mambo yao.
Wewe utaweza kupiga ugali daku?
Hamna, haiwezekani.
Kwa hiyo wali ndio unanoga pia. Hata watoto na nini wanakuwa nafurahi.
Mm.
Sasa yeye ana kama kilo, nadhani kilo 40 itampendeza. Lakini nataka tumpelekee kilo 20 kwanza ili angalie mambo. Kama mchele ni mzuri, tunakufuata tena kilo 20.
Mm. Hilo limeshawa? Njoo.
Huyu ni naye yupo hapa.
Na nipo naye hapa.
Sasa mbona mzembe sana? Au chuma vyuma vimekaza? Saumu kali.
Saumu. Saumu sio. Sikia, kuna kilo 20 zilikuwa hapo za yule mteja, mpelekee huyu hapa. Alafu yule utampimia mchele mwingine. Ndio hizi eh? Hii hapa.
Kwa hiyo inakuwa shilingi ngapi? 60,000.
60,000.
Sawa. Twende kuchapa pamoja. Kama yeye kama akipenda, afu ni ana hela vibaya mno.
Eh.
Sema yeye shida yake tu miguu yake ni mlemavu, angekuja mwenyewe lakini sasa Twende kidogo.
Ah, sasa.
Maongezi yamekuwa marefu.
Oh, changamka basi. Nenda, nenda, kila kitu atakupa wewe.
Twende dogo. Changamka dogo, tuko nje muda. Kazi tumesomea.
Eh?
Hatufiki, ni mbali.
Kanini yake? Kanafungua katantesa. Changamka. Shafika na hebu cha kelele zako hizo. Sina kujibu vibaya bora tukafungua bure hapo. Mama, habari ya muda?
Be baba. Anzu, wewe uzu.
Eh?
Jamani, swamu kali baba. Pole, kwani umetoka mbali sana?
Mama, tuko nje ya muda, njoo hapa.
Nimele Jamani. Kumbe ilikuwa kweli nikajua unanitania baba.
Mama, tumeshafika utani mimi na wewe lini babangu eh? Hivi kweli hebu niangalie juu mpaka chini mama.
Mchele ni mzuri.
Hivi mimi kwa kukutania wewe.
Alafu sisi hatunaga mchele mbovu hatunaga.
Shavuka huko. Huo mchele umejaa.
Kweli?
Sasa hapa ndio mama ni mchele wa Mbeya.
Ni mzuri.
Ni wa Mbeya.
Yaani ndio duka linaloongoza kwa kuuza mchele mzuri.
Nimeuelewa kwa kweli. Hivi uwezo kaniongezea?
Umeupenda? Mambo ninayoyataka mimi.
Ngoja fungua kwanza kidogo, fungua.
Biashara hiyo. Rudisha rudisha.
Rudi.
Usikapungua kilo. Hayo mambo ninayotaka. Dogo tukashambulie kilo 20 nyingine.
Au hebu ngoja kwanza ni uonje kidogo.
Ah, wewe umefunga baba. Unajisahau eh. Mama bwana.
Umenichanganya na kamchele kako kazi.
Nataka ukazie. Sasa huyu mama awacha hapo. Twende kachukue kilo 20 ndogo.
Haya, ngoja na mimi niandae hela.
Endelea kukagua huo. Andaa mzigo, andaa hela mama, andaa hela.
Haya, mzuri sana. Haya.
Nani?
Kachukue na. Jamani wewe, mbona bei na mchele haiendani? Mchele ni mzuri, bei rahisi. Mwe jamani, wameletwa na Mungu huyu baba.
Wameisha. Kanini yaka? Ah. Kanini yaka? Ah, kanini yaka? Ala kanini yaka? Eh? Kanafanana na nini? Wameisha.
Sasa dogo. Wamejua kuna kitu nimefikiria hapo.
Kitu gani kiongozi?
Mimi naenda kufanya nini tena huku? Mchele sitabeba mwenyewe, hadi huwezi kubeba.
Anabeba, mimi naleta haraka maana ndio kazi imeniweka pale ofisini.
Sasa mimi unajua tumefanya upumbavu hapa. Tunaongozana tunafikia upumbavu bwana. Hebu nenda beba mzigo, unakuta kwa sister pale, sawa?
Nakuta hapa hapo.
Changamka dogo. Sasa mimi naenda kufanya nini tena huku?
Jerome. Nipo kwenye amri hapa.
Mama.
Be, umerudi baba.
Mama huyo.
Sasa mbona unakuja bila mzigo mwingine?
Ah, mzigo unakuja. Sasa mamangu, ngoja kwanza nipoze saumu kwanza, saumu kali. Ya mwaka huu.
Leta nikusaidie kidogo.
Ah, cha mama. Ah.
Inatosha. Pole baba, pole.
Hii funga ya mwaka huu inatumia AI au nini? Mbona inachemsha mambo.
We acha. We acha. Alafu yani bora ulivyokuja baba.
Yaani mpaka utosi unadunda kama mtoto.
Yani be.
Sasa mamangu, huu mchele bwana. Unajua huu mchele unatoka Mbeya kama nilivyokuambia. Sasa kuna madereva wangu wamekwama pale maeneo ya Ilula. Sasa nataka wapate nauli kwanza ili waendelee kuja, mafuta yamekwama. Sasa nataka nilipe kwanza hii 30,000 ya huu mchele ili huu mwingine unapokuja wanamalizia tu hela, niwatumie madereva kwa sababu daa nzima inanitegemea mimi. Ramadhani yote hii ni kutembeza mchele tu mama. Sabani kidogo.
Umetusaidia baba.
Utosi unadunda.
Pole pole sana, pole.
Oh, nachemka mama.
Hapo ungepunguza hata koti joto.
Kweli eh? Ah, hii dada tuua hii mamangu.
Punguza kidogo.
Hebu tolee hela mamangu.
Aya, ngoja nikalete hela. Haya.
Shambulia mamangu, shambulia.
Haya.
Tuko nje ya muda.
Ah.
30 eh?
Sasa
Tuko sawa. Basi mamangu ngoja kuchukulia mzigo mwingine uje sasa hivi hapo, sawa?
Haya, nasubiri baba.
Ni mwendo wa daku tu mama.
Ah. Kanini yaka? Ah, kanini yaka?
Pole.
Huwa hapa, asante. Mdogo wako yuko wapi?
Mdogo wangu yupi?
Yule ambaye nimeleta naye mchele wa mara kwa.
Bosi wako ndio?
Ah, yule sio bosi wetu. Yule kaja tu dukani.
Hamna, yeye kaniambia ni bosi wenu.
Bosi wetu vipi dada kaja pale kasema wewe ni dada yake, yeye ni mdogo.
Nani? Hamna, hapana. Yeye kaniambia yaani nyinyi ndio wasaidizi wake.
Unajua dada usinichanganye bwana. Hem, kuwa serious basi.
Akijaribika kitu na hela yenu hapa.
Ah, kama hela ipo hapo basi sawa. Hilo ndio ilikuwa ndio shida. Kama hela ipo basi.
Hela ipo.
Okay.
Hii hapa. Asanteni sana. Mungu awabariki jamani. Ukiisha Hela mchele.
Ndio hiyo hela mchele. Sasa mbona 30,000?
Ndio, si mfuko huu hapo si nishalipa.
30,000 kivipi dada, wakati hapa inatakiwa 120,000?
Ngoja ninyanyuke, unanichanganya sasa.
Sasa 30,000 kivipi sasa hapo? Ni 60,000 na huu 60,000 maana yake 120,000. Sasa unanipaje 30,000?
Hapana, sisi tumeshaongea naye na akaja hapa ametoa ofa.
Sasa mimi kule naenda kusemaje sasa?
Utajua mwenyewe, nenda.
Mdada bwana, huu mwezi mtukufu bwana. Yaani ndio kwanza mwezi umeanza afu tunaanza na makelele bwana. Kwa nini unafungua mwezi design hiyo?
Tumeshaelewana, wewe ndio kamuulize kwanza.
Nikamuulize vipi? Ninachotaka mimi nataka hela. Sitaki na nilimuongeze hiyo, tunataka hela.
Sasa wewe tusisumbuane. Sasa hivi yani wewe mimi nitakuitia mwizi, usinichanganye.
Sasa utanitia mwizi kivipi na dai haki yangu? Lazima utanitia mwizi.
Narudia tena nitakuitia mwizi. Usinivuruge. Umesikia? Yaani naomba usinivuruge, nitakuitia mwizi.
Hela yako hiyo hapo. Wateja wako utajuanaga nao mwenyewe.
Sasa hii nini?
Hela si 30,000 hiyo?
Ule mchele shilingi ngapi ule?
120,000.
Sasa unanileteaje 30,000?
Mimi ndo hela nimepewa pale.
Usiniletee masiara mwanangu, umesikia?
Sasa mimi nakuletea masiara vipi?
Sina mchezo kwenye biashara, naomba hela yangu.
Sasa mimi nakupa hela yako iko wapi? Yaani mimi 120,000.
Ule mchele shilingi ngapi ule? Naomba 120,000 hapo.
Sasa mimi nimepewa hiyo, nimemkuta yule dada aliyesema dada yake ndio nimemkuta pale kanipa hiyo hela.
1 2 3. 1, 2, 3. A B C. Baba. Baba. Si kweli nilifeli mambo yale. Kumbe hesabu niko vizuri bana. Niko imara. Nafikiri saa ngapi? Mwajua lizame leo. Jua linashambulia. Jerome. Wapi nitapata chimbo la tende baba? Acha mambo hayo, acha mambo hayo, acha mambo hayo. Niende Zanzibar. Nakamwa mara fulani hapa kanapumua. Nimekapata huku Tegeta nyuki huko. Ilibakia kidogo nyuki wanigonge. Niumuke nitoe asali. Kuna mama mmoja tu aliingia kwenye mfumo. Ameisha bwana. Na madogo fulani hivyo uza mchele. Hebu ngoja nitungue embe kwanza.
Pengo Makeke.